Yes, bana, ligi kuu soka Tanzania bara imeweza kuendelea leo kwa baadhi ya michezo kuweza kupigwa, lakini mchezo ambao ulikuwa unavuta hisia za mashabiki wengi ni mchezo wa kiporo ambapo Namungo Football Club ilikuwa inawakaribisha Simba katika uwanja wa Majaliwa huko Ruangwa mkoani Lindi, mchezo ambao unathibitisha ule msemo kwamba mtoto halali na hela, na ni kitokana na aina ya matokeo ambayo yamepatikana katika mchezo huo. Namungo alikuwa wa kwanza kupata bao dakika 21 ya mchezo kupitia Steve Nzigamasabo, bao ambalo lilidumu kwa takribani dakika mpaka ya 80 ya mchezo, na Chris Kope Mugalu ndiye ambaye alisawazishia Simba kabla ya John Raphael Bocco kuweza kufunga bao la pili, na baadaye Bernard Morrison BM3 akaweza kukamilisha ile karamu ya mabao matatu kwa upande wa klabu ya soka ya Simba na kufanya comeback ya hatari katika mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni mchezo ambao ulikuwa ni mchezo mgumu kwa upande wa Simba, mgumu kwa upande wa Namungo, lakini tactics ambazo mwalimu aliamua kuzitumia kwenda na maforward wawili katika mchezo wa leo na jinsi ambavyo Namungo walikuja na kushambulia katika lango la Simba kipindi cha kwanza baada ya kupata goli, wakaamua kucheza nyuma ya mpira, na ni moja kati ya games ambazo kama Namungo angeendelea kushikilia hivyo hivyo basi pengine wangeweza kuzipata alama tatu katika mchezo wa leo, lakini kama tulivyosema mtoto huwa halali na hela mfukoni, na ndo kitu ambacho kimeweza kutokea, kwani Namungo waliruhusu idadi hiyo ya mabao matatu huku wao wakifunga bao moja. Tuangalie mambo ya msingi ambayo yametokea katika dakika 90 hizo, alafu kisha tuje kuangalia vitu gani ambavyo vinaendelea katika klabu ya soka ya Simba. Kwanza tuangalie top performers, wachezaji ambao wamecheza kwa kiwango kizuri na bora katika mchezo wa leo. Wa kwanza ni Bernard Morrison ambaye kiukweli amethibitisha kwamba ni moja kati ya wachezaji wazuri sana katika kikosi cha Simba. What a player, what a goal. Wow, tunaweza tu kusema wow. Asipokukera kwa mambo yake na vituko vyake ambavyo anafanya uwanjani, anavyofanya kwenye mitandao ya kijamii, basi anaweza akakukera kwa uwezo wake ambao anafanya uwanjani kwa kufunga mabao mazuri kama bao ambalo amefunga leo. Finishing ya mamilioni ya pesa tunaweza kusema hivyo kutoka kwa upande wa Bernard Morrison BM3. Lakini in general dakika 90 tumeziona zikiwa ni moja kati ya mechi ambayo imejaa ubora wa mbinu lakini pia ufundi. Namungo walionekana kucheza sana dakika 45 za mwanzo na wakafunga bao moja. Simba wakacheza vyema dakika 45 za pili na wakaweza kufunga mabao matatu. What a comeback! Na hii ndiyo fursa ama ndiyo jinsi ambavyo tunaweza kutofautisha timu kubwa na timu ndogo kwa level hiyo. Umecheza dakika 45 Namungo kipindi cha kwanza umepata goli moja. Amekuja timu kubwa amecheza dakika 45 za kipindi cha pili, yeye amepata mabao matatu. Lakini itizame akili ya Tactical Master Didi Gomes da Rosa. Sabu tatu zilikuwa na majibu katika swali aliloulizwa na kocha wa Namungo FC Hemed Morocco. Morrison alikuja na kasi na maarifa, Bocco akaboresha movement za kuitanua backline ya Namungo, kisha HD akaja kutembea na mpira katika nyasi ambazo zilikuwa changamoto kwa Bwalya. Asante Gomez kwa darasa la leo, umetuonesha jinsi gani ambavyo kikosi kipana cha Simba kinaweza kufanya kazi na kuja na plan B kwa ajili ya kuweza kutafuta matokeo katika mchezo. Lakini ukimtazama Hemed Morocco ni kama aliamini ameshaimudu Simba baada ya kuongoza kwa bao 1-0 muda mrefu, muda ambao Simba wanatibu shida zao, yeye alitakiwa kuchange game plan yake. Nafikiri angetakiwa kuwa na sabu ya kiungo mwingine kwa ajili ya kuuficha mpira, lakini yeye aliamua kwenda na plan ile ile akiamini kwamba pengine bahati inaweza kuwa yao mpaka dakika 90 zitakapomalizika. Kama ulilitizama bao la Namungo, kuna vitu kama vitatu hivi vya kuzingatia. Moja, positioning ya Nzigamasabo ilikuwa ni superb sana. Alicheza kati ya Tadeo, Muzamir pamoja na Bwalya. Hili ilimfanya awe hatari zaidi pindi Simba wanaposhambulia. Lakini pili, kama mwamuzi aliblock vision vya Tadeo Lwanga, akachelewa kama sekunde kadhaa kwenye hesabu zake katika kukaba. Tatu, Kennedy na Wawa pia hawakujua nani anatakiwa kufanya delay na recovery. Ndio maana Simba wakaweza kuruhusu bao lile lililofungwa na Steven Nzigamasabo. Lakini ukiangalia John Raphael Bocco, wakati ambapo watu wanaweka mjadala wake mitandaoni, yeye anakuja kuwajibu uwanjani. What a player! Huyu ndio nahodha, kiongozi wa mfano, Aanze awe bench au asiwemo kabisa kwenye kikosi, hakuna kinachoathiri saikolojia yake ya kusoma mchezo na kuja kuamua pale ambapo anaweza kupata nafasi. Tunaweza kusema tuna fursa nzuri ya kuendelea kuufaidi ubora wa Captain John Raphael Bocco katika kikosi cha Simba kwa ubora wake na vile ambavyo anaendelea kuonesha uwezo katika kikosi cha Simba.
Lakini pia
Katika mchezo wa leo tumeona faida ya kikosi kipana cha Simba ni kwenye kuwa na aina mbalimbali ya wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Tazame Hassan Dilunga HD ambaye tumeweza kuona sakata lake la kuitwa timu ya taifa likizua headlines katika siku ya jana tarehe 28 mwezi huu wa 5. Lakini huwezi kusema Hassan Dilunga ni Chama ama ni Bwalya, lakini ziko situation anaweza kutumia quality yake kuipa alama Simba kutokana na kasi, maamuzi yake ya haraka na pasi sahihi. Ni mambo ambayo yaliwapa pressure kubwa sana Namungo na walishindwa kumzuia, hasa especially viungo wa Namungo ambao walikuwa wanacheza katika mchezo wa leo. Lakini ukiangalia pia Mugalu anaweza kuwa anapitia nyakati ngumu ya kupoteza shabaha yake ya kufunga, lakini bado ni mnyama hatari sana anapokuwa katika eneo la hatari, eneo la 18. Ana nguvu, ni mzuri hewani, kasi pamoja na pasi nzuri ya mwisho. Lakini ukiangalia pia striker jezi nambari 14 wa Namungo, uwezo wake ni mkubwa mno na aliweza kuonesha uwezo mzuri katika mchezo wa leo ambapo Namungo amepoteza kwa idadi hiyo ya mabao 3-0. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo tumeviona kwenye dakika 90 na tumeangalia kwa jicho la tatu, na mimi nikaona sio kesi nikishare na wewe hapa. Tutizame msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya mchezo huu kukamilika baina ya Namungo dhidi ya Simba Sports Club. Katika msimamo kama jinsi ambavyo inaonekana, Simba bado yuko kileleni ikiwa amecheza michezo 26, goal difference yake ni 50 akifikisha alama 64 katika kibindo chake. Dar es Salaam Young Africans anashika nafasi ya pili, michezo 29, goal difference yake ni 26 akiwa na alama 61 kibindoni. Tofauti ni alama 3 baina ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club, ili hali Simba bado ana michezo mitatu ya kiporo. Azam FC michezo 30 akiwa na goal difference ya 24 na alama 60 kibindoni ndizo ambazo ameweza kuzikusanya. Kule chini msimamo unavyoonyesha, Gwambina pamoja na Mwadui tayari wamekwisha upa mkono wa kwaheri ligi kuu soka Tanzania bara, ambao wana fight hivi sasa wamebakia huko chini ni Coastal Union, JKT Tanzania, Mbeya City, Kagera Sugar, Ihefu, wote wanayo fursa ya kushuka daraja kama wataweza kupambana. Lakini pale juu Simba kama tunavyoona pengine anaweza kustrive na kupambana ili apigiwe ile guard of honor na watani zake wa jadi Dar es Salaam Young Africans kama ataendelea kushinda hivi, na Yanga atadondosha alama katika mchezo wowote ambao unakuja wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivi ndivyo jinsi mambo ambayo yameweza kutokea leo katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania. So utaniachia comment yako hapo chini kutokana na jinsi ambavyo taarifa umeweza kuzipokea. Tukiachana na story hiyo, moja kati ya stories ambazo leo zimezua huzuni kwenye klabu ya soka ya Simba, mashabiki na wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania na bara zima la Afrika, ni kusikia nyota wa klabu ya soka ya Simba pamoja na timu ya taifa ya Zambia Clatous Chota Chama kumpoteza mkewe kipenzi Mercy Mukuka ambaye pia ni mama wa watoto wake watatu, ikiwa ni taarifa ambayo imetoka mapema siku ya Jumamosi leo tarehe 29 mwezi huu wa 5 mwaka 2021. Kwenye taarifa ambayo Simba walitoa mapema siku ya jana kupitia kocha msaidizi, ilielezwa kwamba Chama amerejea nyumbani kwao Zambia kutokana na udhuru pamoja na matatizo ya kifamilia, lakini hakuweka mbali zaidi ni tatizo gani. Lakini leo tu hatimaye tumepata kujua kwamba mkewe alikuwa anasumbuliwa pengine na maradhi, japo taarifa rasmi haijaeleza ni kitu gani ambacho kimechukua uhai wa mke wa Chama Clatous, Bibi Mercy Mukuka. Sofa baada ya Simba kupata matokeo ya alama 3, ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara ameweza kupost kwa ajili ya kumuishi Chama na kumtakia strong relief ili aweze kurejea katika hali yake ya kawaida baada ya kumpoteza mke wake. Katika ujumbe wa Manara ameweza kuandika: shukrani wachezaji wetu, mnaendelea kutuheshimisha Na ushindi huu ni maalum kwa mwenzetu Mwamba wa Lusaka ambaye leo amempoteza mkewe kipenzi. Akamwambatanisha Chama Clatous pamoja na scoreboard hiyo ya Simba Sports Club ya ushindi wa mabao 3-1. Drop your comment hapo chini ukimwombea Chama Clatous aweze kuwa strong katika kipindi hiki kigumu.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.